Edina Kabiazi, ni mkuu wa division ya maendeleo ya jamii halmashauri yetu ya wilaya ya Karagwe. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kuwakumbusha wananchi wetu kwa ajili ya kazi kubwa ambayo tumeweza kufanya katika halmashauri yetu ya kuzungukia kata zote 23 kwa ajili ya kutoa na kuelimisha mambo mbalimbali kwa wananchi wetu. Ni kwamba tumekuwa tukifanya shughuli hizi za maendeleo ya jamii kupitia vyombo vya habari, lakini sasa imefikia hatua tumeona kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunazunguka na kuwaona wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tukachukua jukumu la kushirikiana na wadau mbalimbali ili tuweze kuzunguka katika kata zote 23 tuweze kuongea na wananchi, na tumeweza kuongea mambo mbalimbali, tumeweza kugusia mambo mbalimbali kwa wananchi wetu, na tunashukuru kwamba tumeweza kupata ushirikiano kutoka kwa watendaji wote wa kata, tumepata ushirikiano kutoka kwa waheshimiwa madiwani. Mambo ambayo tumeweza kuyaongelea, tulikuwa tunajaribu kuwaelewesha wananchi wetu waweze kufahamu fursa za kiuchumi ambazo zinatolewa na serikali yao, ambazo hasa hasa katika halmashauri zetu kuhusiana na mikopo ya 10% kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini pia kwa sababu mfuko huu unaongozwa na mfumo sasa, tuna mfumo ambao tunautumia ambao kwa ufupi unaitwa TPLMIS 10% loan, ambapo ni mpya kidogo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaelewesha sasa kwamba nini wanapaswa kufanya ili waweze kuendana na wakati. Sasa hivi vikundi vyetu tunasajili kupitia mfumo huo, lakini hata maombi ya mikopo tunasajili kupitia mfumo huo ambapo kikundi chenyewe kinapaswa kifanye shughuli hizo. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaonesha sasa wananchi wetu wanapotaka kunufaika na mikopo hii ya 10% hatua za kuweza kufata ili waweze kunufaika. Tunashukuru kwamba wananchi wetu wameelewa vizuri, na hata pale ambapo watashindwa kuelewa wamejua ni wapi pa kuuliza na ni wapi pa kufuatilia, na zoezi hili linaendelea vizuri. Lakini hatukuishia hapo, tumeweza kuwaelimisha wananchi wetu waweze kufahamu kwamba pamoja na kwamba kuna fursa ya 10% katika halmashauri, lakini pia hata wizara zetu ambapo ni Wizara ya Vijana na Wizara ya Wanawake tunatoa pia kuna mfuko kwa ajili ya mikopo kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hiyo pia tumewaelimisha ili waweze kunufaika na fursa hizo, ambapo Wizara ya Vijana inatoa mikopo ndani ya miaka 3 kwa 5% na Wizara ya Wanawake inatoa mikopo kwa 4% na ndani ya miaka 3. Kwa hiyo pia tumejaribu kuwaelimisha wananchi wetu kwamba hata ikatokea kwamba ameshindwa kunufaika na mkopo wa halmashauri au amekuwa na shughuli kubwa ambayo labda inahitaji fedha nyingi, wizara iko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu. Wameweza kupata hizo taarifa na wameelewa vizuri, na tunaamini kwamba mwitikio utakuwa mkubwa. Lakini pia hata kwa yule ambaye hakupata bahati sasa ya kuweza kutusikiliza moja kwa moja, ni kupitia katika vyombo vyetu hivi vya habari waweze pia na wao waweze kufahamu ni kitu gani ambacho tumeendelea kukifanya. Lakini pia nje ya kuwaelimisha masuala hayo, tumejaribu kusisitiza swala la marejesho, kwa sababu kukopa ni kitu kingine na kurejesha ni kitu kingine. Na sasa hivi hali halisi inaonyesha kwamba marejesho hayako vizuri, watu wetu hawarejeshi vizuri inavyotakiwa. Sababu mbalimbali ambazo tumeweza kubainisha, tumeweza kuambia wananchi wetu, lakini kikubwa tumehakikisha tunawasisitiza na kuwaelimisha umuhimu wa kurejesha yale marejesho. Kwanza kwamba inamfanya mtu ajenge uaminifu wake kwa serikali yake, lakini pia inawezesha pia kutoa wigo na kutoa fursa kwa vikundi vingine ambavyo havijanufaika, na pia inamwezesha yule aliyerejesha kupata kiasi kingine kikubwa baada ya kuonesha uaminifu wake, ili apate kiasi kikubwa zaidi kwa ajili ya kuwezesha miradi ile. Lakini hatukuishia hapo tu, tumeenda pia katika zoezi la kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi wetu kwamba waweze kuwa na miradi ambayo itaweza kuwakwamua kiuchumi, sio just tu kuwa na vimiradi vidogo vidogo ambavyo unakuta kila mtu anakimbizana na mradi wake. Tumewaelimisha kulingana na mazingira yetu jinsi tulivyo sisi watu wa Karagwe. Vijana wetu wamekuwa wakihudhuria mafunzo katika vyuo vya VETA, wanapata ujuzi mbalimbali. Sasa watumie ujuzi ule kutengeneza vikundi ambavyo vitawawezesha kupata fedha kubwa. Kwa mfano, kuna watu wametoka na kozi za umeme. Sasa hivi tunashukuru Tanzania yetu, serikali yetu kwamba maeneo mengi yamekuwa na umeme. Sasa Vifaa vya umeme, mafundi wale wa umeme wawe na vituo vyao, hata kama ni katika kijiji au katika kata. Tunajua kwamba kikundi hiki sasa chenyewe ni kwa ajili ya kushughulika na masuala ya umeme. Kwa hiyo kinakuwa pale, tunawasapoti vifaa vya umeme, tunawasapoti mitaji, wanakuwa na duka lao kwa ajili ya vifaa vya umeme. Kwa hiyo wale watu wote wanaohitaji huduma katika kata ile wanaweza kuwatumia wale. Lakini wakati huo watu wengine wanajifunza, tunao mafundi seremala katika maeneo yetu, lakini kwa sababu kila mtu tu anakuwa na kakijiwe kake, kwa hiyo tumewaelekeza waunde. Tunaweza tukawa na senta ya mafundi seremala, tukawa na senta ya mafundi cherehani, tukawa na senta ya vikundi vya ufugaji, tukawa na senta ya katika kata kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Tumejaribu kuwaelimisha hivyo na mwitikio umekuwa mkubwa. Tunaamini kwamba vikundi vyetu sasa vinaenda kufanya kazi ambazo zinaonekana na tutawawezesha mtaji mkubwa kulingana na shughuli ambazo wanazifanya. Lakini sambamba na hilo tumewaelekeza ili mtu aweze kufanikiwa vizuri, kikundi ameunda, tunazo idara mbalimbali ambazo zinashughulika na ile miradi ambazo zinaweza zikatoa utaalamu, taarifa ambazo ni za kitaalamu. Kwa hiyo tumewaelekeza kama kikundi kimeamua kujikita katika ufugaji, tuna maafisa mifugo kwenye kata. Kama kimejikita kwenye kilimo, tuna maafisa kilimo kwenye kata. Yaani tumejaribu kuwaonesha kwamba halmashauri ina idara nyingi na zipo kwa ajili ya wananchi, ili wananchi waweze kuwa huru kutafuta taarifa mbalimbali kutoka katika idara husika. Tumejaribu kuwaonesha ni idara gani zinapatikana kwenye halmashauri, hata kama wana miradi labda ya uvuvi, tayari watu wajue kwamba hata kwenye halmashauri tuna kitengo cha uvuvi ambacho mtu wa uvuvi atawashauri wana vikundi wetu jinsi ya kufuga samaki vizuri. Kwa hiyo hata tunapoingiza fedha za serikali pale, basi vikundi vyetu vitaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuwasisitiza wajue jinsi ya kuzitumia idara za halmashauri, wajue kuwatumia maafisa gani ili waweze kupata taarifa sahihi za miradi ambayo wanaitekeleza na waweze kufanikiwa katika mazingira hayo. Lakini pia tumejaribu kuongea na wananchi wetu kuhusiana na madhara ya vitendo vya ukatili katika maeneo yao, kwa sababu sasa hivi takwimu zinaongezeka za kuonesha vitendo vya ukatili, ambavyo vitendo hivi vya ukatili kweli vinaathiri sana shughuli za maendeleo katika maeneo yetu, kwa sababu kama ukatili umefanyika katika familia, kama ni swala la mama, mama tayari ameugua au amepata ukilema, tayari jamii inaanza kumhudumia yule badala ya kufanya shughuli za uzalishaji. Lakini pia tunawaathiri watoto wetu kisaikolojia, hata tunapowapeleka shule hawawezi kufanya vizuri wakati wanajua nyumbani wameacha migogoro. Migogoro mingine inaenda mbali zaidi mpaka kunakuwa na kutengana. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna kutengana na watoto ambao tunaamini wanalelewa vizuri na wanalelewa pande zote mbili, baba na mama. Sasa ikitokea kwamba familia imetengana, mama akiondoka, baba tu tunajua katika utamaduni baba kutunza watoto kwake inakuwa shida. Kwa hiyo watoto wanapata shida, wanajua mama hayupo na aliondoka kwa mgogoro kisaikolojia, lakini kupata yale mahitaji ya muhimu, ulinzi kwa mtoto, vyote hivyo vinapungua. Kwa hiyo unakuta watoto wanaharibikiwa na wanaanza kujiingiza katika vitendo vya mazingira magumu ambayo wakati mwingine yanawapelekea katika kufanyia vitendo vya ukatili, hata vya ubakaji, kushindwa kwenda shule, kwenda kutumikishwa majumbani, kwa sababu tu tayari kumetokea mparaganyiko pale katika familia. Lakini pia hata uchumi pia unayumba kuanzia ngazi ya familia, na tunajua kwamba msingi wa maendeleo ya taifa ni familia. Kwa hiyo familia ikiyumba, wilaya itayumba na taifa zima litayumba. Vitu vingine, mambo mengine ambayo tumeweza kuyaongelea katika ziara yetu ni pamoja na kuendelea kuwasisitiza wananchi wetu waanzishe vikundi vya huduma ndogo za fedha, ambavyo mara nyingi pale ni vikundi vya vikoba, vinakuwa na utaratibu wao, wanakopeshana. Lengo la kuanzisha vikundi hivi kwanza ni kuwa na nidhamu ya kifedha, lakini pia kuwa na mahali pa kukimbilia haraka haraka pale wanapopata shida za kifedha kwa haraka. Lakini huduma hii ya huduma ndogo za fedha pia inasimamiwa na sheria ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2018, ambavyo inataka vikundi hivi vyote viweze kusajiliwa kwa mujibu wa sheria hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaelimisha wananchi wetu ili waweze kuelewa umuhimu wa kusajili vile vikundi kwa mujibu wa sheria ndogo ya hiyo sheria ya mwaka 2018 ya huduma ndogo za fedha, ili kuhakikisha kwamba fedha zao zile ambazo wanakuwa wanazungushana zinakuwa katika hali ya usalama, kwa sababu kama mtu anafahamu ni mwanakikundi na anafahamu shughuli ile inayofanyika ni kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo hataweza kufanya ubadhirifu, na akiweza kufanya ubadhirifu, basi kuna chombo ambacho hata kama ni kumpeleka kwenye vyombo vya sheria atahukumiwa kwa mujibu wa sheria ile. Kwa hiyo tumewaelimisha wananchi wetu waweze kusajili vikundi vyetu ili vikundi vyao ili waweze kufanya shughuli hizo kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria na miongozo ya nchi yetu. Na kikubwa zaidi pia tumeweza kuwaelimisha wananchi kushiriki sasa katika shughuli za maendeleo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Samia Hassan.
Ambaye ameweza kutoa fedha nyingi za miradi kwa wananchi wetu. Lakini tunajaribu kuwaonesha wananchi wetu ili kuweza kuonesha kwamba na wenyewe wanasapoti juhudi za serikali. Zinapoletwa fedha katika maeneo husika, na wao watoe michango yao hata ya nguvu au hata ya kutoa vifaa vile vinavyopatikana katika maeneo, ili kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazileta katika maeneo yetu ziweze kufanya kazi inavyotakiwa na ziweze kutimiza malengo. Kwa hiyo tulikuwa tukiwashauri wananchi wetu washiriki katika kutoa nguvu zao, katika kuchimba misingi, katika kuleta makokoto, michanga, matofali na vitu kama hivyo, ili angalau kusapoti na kuonesha kwamba kweli wanakubali na wanafurahia kile kitendo ambacho serikali yetu tukufu inakifanya kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa hilo na tunawashukuru sana wananchi kwa sababu wanajitahidi kufanya vile pale ambapo wanakuwa wameelimishwa. Ninaomba nishukuru tena kwa ushirikiano ambao tunaupata kwa watendaji wetu, nawashukuru maafisa maendeleo ya jamii wenzangu ambao tumeweza kushirikiana kufanya hii kazi. Ninaishukuru halmashauri ya wilaya ya Karagwe kwa jinsi ambavyo imetuwezesha, na tunawashukuru mheshimiwa madiwani ambao wameweza kutoa ushirikiano katika hili. Ninaamini kupitia hili, huu ni mwanzo, tutaendelea kufanya na ninaamini tutaweza kufanikiwa kwa wananchi wetu kuwaletea maendeleo. Asante.
Kilimo nimeanza kulima, baba analima, si ndio? Mimi mtoto nalima, mjukuu analima, tunalima utaratibu wetu ule. Yaani hata tukiulizana leo, tija tunapata kwenye kilimo tunachokilima haipo. Si ndio hivyo eh? Mzee katikisa hadi kichwa. Sawa eh? Tija haipo. Haipo kwa sababu hatutumii wale wataalamu tulionao kwenye maeneo yetu. Tuko pamoja eh? Sasa tukasema tupite tuelimishane hilo kwamba kuna shughuli tunazozifanya ambazo ndio za tija kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini mwisho wa siku hazina tija kwa sababu ya utamaduni, si ndio hivyo eh? Kwamba uzalishaji wake unakuwa hauna tija. Sasa katika hilo tunahitaji kutumia wale wataalamu waliopo kwenye ngazi ya kata. Tuko pamoja eh? Sasa sawa, tunaenda tunafuga, ndio, si ndio hivyo eh? Je, ufugaji wetu ni kiwango hicho cha tija? Sawa eh? Bado nako tija kwenye kufuga bado ni changamoto, kwa sababu yule mtu yote lazima amfate daktari, au daktari ndo amfataga mgonjwa, si ndio hivyo eh? Wewe ukiona unaumwa wewe ndo unamfuata daktari. Kwa na wataalamu wetu tunahaja kuwasumbua kwa kuwafata. Tuko pamoja eh? Lakini sasa utakaa unasema wataalamu watutembelee, yeye ataotaje kwake kwamba wewe ng'ombe wako ana matatizo? Si ndio hivyo eh? Au ataotaje wewe kwako migomba ina changamoto? Si ndio hivyo eh? Lazima tuwe tunawashirikisha ili tuendane na tija ambayo natakiwa. Lakini tunaenda mbali zaidi, kuna wengine tunafanya shughuli zetu za ujasiriamali wa kawaida, si ndio hivyo eh? Leo mtu wa benki akija anataka basi hata aone ulinunua mchele kilo 8, si ndio hivyo? Labda una genge la chakula, si ndio hivyo eh? Ulinunua mchele kilo 8 ukauza ukapata faida, kuna kitu ambacho umekiandika. Lakini tulio wengi, hata kama una duka kubwa ambalo linategemewa Rugera nzima, ukija kuulizwa mauzo yako kwa siku yakoje, unakosa, si ndio hivyo eh? Ila mwisho wa siku duka linaisha na we maisha yako yanabaki hivyo hivyo, hamna tija kwenye uzalishaji tunao ufanya. Lakini tulio wengi hatufanyi miradi endelevu. Ndio maana mmoja akiondoka tunasema hela amekimbia nazo mama Sahani, si ndio hivyo eh? Mama Sahani amekimbia na hela, ndio maana tumeshindwa kufanyaje? Kurejesha. Tuko pamoja eh? Kwa sasa saizi tuwe tunawaza kufanya vitu vyenye tija ambavyo vitatusaidia wote, tuzungushe tuweze kupata fedha na kurejesha nini? Mkopo. Alafu itusaidie sisi sasa kuongezeka kiuchumi kama mtu mmoja mmoja. Nimeeleweka eh? Sasa pamoja na hayo yote kuna utaratibu wa kupata hizi fedha.
Akaunti haina makato. Sawa? Ukishaifungua unaweka pesa zako, unaweka pesa zako, unaweka pesa zako, inakusaidia kwa ajili ya ku save. Sawa jamani? Kuweka akiba. Ukishaweka akiba kama una malengo yako, baada ya muda unakuja unatoa pesa, unakwenda kufanyia kitu ambacho ulilenga kufanya. Kwa mfano ulilenga kufanya biashara, ulilenga kujenga nyumba, ulilenga kuanzisha mradi, lakini wakati mwingine hata umelenga kufanya kitchen party.
Kama na mtoto wako unataka kumfanyia send off, sio vibaya ukaandaa.
Naitwa Godfrey Ernest Shengoma kutoka kijiji Mramba, kata Kihanga. Kwa kweli namshukuru Mungu nimeweza kushiriki haya mafunzo, na haya mafunzo kwanza mimi ni mnufaika wa haya mafunzo kulingana na wito jinsi tulivyopewa wito tukaitikia na nikaweza kufuata na nikawa nimeweza kushiriki.
Naitwa Mwalimu Asimwe Kasinja. Kwa mafunzo haya yatanisaidia hasa katika swala la kujishughulisha na miradi mbalimbali ambayo inaweza kunisaidia kuongeza kipato changu binafsi na hata familia yangu na kwa taifa kwa ujumla.
Naitwa Jennifer Celestini, mzaliwa wa kata ya Kihanga, kijiji Kihanga. Ninamshukuru sana Mungu ambaye nimeweza kujifunza kwa habari ya mikopo kwamba nipate kujiendesha mwenyewe kwa manufaa yangu na familia yangu. Kwa hiyo nashukuru kwa wale ambao wametumwa kwa ajili ya kutufundisha kwamba tupate kujifunza na kuelewa jinsi ya kujiendesha wenyewe.